Ukiona hivi shtuka mapema. Dalili kuwa umeanza kupotea kwenye kitu unachokifanya, na utaingia kwenye umaskini na kusahaulika usipochukua hatua. Kitu cha kwanza ni kiburi, dharau na kujisikia. Umepanda juu na upo kwenye kilele cha mafanikio ya kifedha, kibiashara, kazi au kipaji, na unaanza kiburi na kuwadharau wateja na mashabiki zako. Hujibu meseji, hupokei simu, unajibu vibaya tu na kuwaona kama hawana pesa wakati ndio amekuweka juu. Ukianza kiburi, watu hukukimbia taratibu. Jambo la pili ni kukosa hamasa ya ndani. Unapoona huna tena shauku ya kufanya, hufurahii kufanya tena, unasogeza mambo mbele, huna ubunifu, basi ni dalili kwamba kazi yako inaenda kufa. Jambo la tatu ni kuyumbishwa na maneno ya watu. Ukiona maneno ya watu yanakuumiza sana na kukatisha tamaa na kubadili mawazo na mipango yako, basi ujue umeanza kupotea. Kuwa na misimamo na usiruhusu kelele za nje zikupangie kazi yako. Jambo la nne ni kufanya mambo kwa kiwango cha chini au kukosa ubora. Tuko kwenye dunia yenye ushindani mkubwa. Ukilala na kuzembea, basi nafasi yako inachukuliwa na mtu mwingine, au watu wanahamia kwa mtu anayefanya vizuri zaidi. Hakikisha unafanya vitu kwa viwango vikubwa. Jambo la tano ni kazi kupungua au mauzo kupungua. Shtuka na chukua hatua unapoona kazi zinaanza kupungua. Hupati wateja kama zamani, mtandao wako hauchangamki kama zamani. Hizo ni dalili za kupotea. Hawaoni umuhimu wako tena.